Wangapi wameenjoy leo? Kulia mmeenjoy eh? Pamoja na kwamba tunajifunza lakini tunaenjoy pia. Mwanamke wa Shoka 2024, jukwaa la mwanamke ambaye linatambua uthubutu wa mwanamke mpambanaji, mwanamke anayejituma, mwanamke anaelewa nini anafanya na familia yake. Na sasa nataka tuingie kwenye tuzo ya mwanamke wa shoka katika sekta ya uigizaji.
Fatma Makongoro Matutu almaarufu Bi Mwenda amekuwa nguzo katika tasnia ya uigizaji kwa zaidi ya miaka 26. Ameanzisha safari yake ya sanaa mnamo mwaka 1998 alipojiunga na Kaole Sanaa Group, akipata umaarufu kupitia jina la Bi Mwenda lililotokana na uhusika wa mchawi. Bi Mwenda amekuwa mstari wa mbele katika kupigania mafanikio yake na familia yake kupitia sanaa. Amefanikiwa kusomesha watoto wake na wajukuu, kuwahudumia vizuri vitukuu na vilembwe vyake. Kwa kujitolea kwake, amekuwa mwanamke wa mfano kwa wengine katika tasnia ya sanaa. Kwa mtazamo wake, sanaa si tu ni kazi, bali ni tunu inayoweza kuwawezesha wanawake kufikia malengo yao maishani. Anawahimiza wanawake wenzake kujituma na kuthamini kazi zao ili kufikia mafanikio. Bi Mwenda ni mfano hai wa jinsi juhudi na ujasiri vinavyoweza kuleta mafanikio katika tasnia ya uigizaji. Hongera Fatma Matutu, Bi Mwenda, hakika wewe ni mwanamke wa shoka.
Sogezeni mama apate kumbukumbu nzuri hapa. Taratibu, najua miguu inauma, lakini itapendeza ukisimama hapa mamangu, kitu kikubwa sana hicho. Waonyeshe. Jamani, makofi kwa mama Bi Mwenda, bibi yetu, mama yetu kipenzi. Mashallah. Ah, kaichum. Haya mama, mimi naomba nikupe sasa mic. Shukuru, useme chochote. Karibu.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa kweli kunifikisha siku ya leo. Nashukuru na nawapenda.
Maneno machache lakini yenye maana na faida. Asante mama. Jamani, makofi kwa mama. Bado madogo, yuko hapa anawasikia, makofi tele kwa tele. Asante. Bado tunaendelea na tuzo zetu. Na sasa tuzo inayofuata ni uthubutu. Katika tuzo ya mwanamke wa shoka uthubutu, ambayo hii inatolewa na Taifa Gas. Namuomba Madam Nanzige Nyabero kutoka Taifa Gas, sales manager huyu, na HR kutoka Taifa Gas Stella Limo. Karibu.
Waswahili husema haba na haba hujaza kibaba. Ni methali iliyodhihirishwa na Mariam Dastan Kibua, mkazi wa Msasani Makangira, ambaye biashara yake ni ya upikaji na uuzaji wa vitumbua. Mama huyu ameuza vitumbua kwa miaka 34 toka mwaka 1990 hadi sasa. Mtaji wake ulikuwa ni shilingi 500 kwa miaka ile, na akitegemea kukopa dukani mahitaji na baadaye kurejesha. Biashara yake hii ya kuuza vitumbua, alianza kupika katika kibaraza cha mtu na baadaye alipata umaarufu sana kwa watu wengi kuvutiwa na vitumbua vyake. Ndipo alipoamua kuuza mtaani. Kupitia biashara hiyo ameweza kusomesha watoto wake na kuendesha familia kupitia biashara hiyo. Pia ameweza kujenga eneo lake la biashara na ameweza kupata tenda kubwa za kusambaza vitumbua mahotelini, kwenye migahawa hadi kwenye maofisi makubwa.
EFM na TVE tunamtambua Bi Mariam Dastan Kibua kama mwanamke wa shoka mwenye uthubutu, ujasiri na weledi katika biashara yake. Hongera sana Mariam Dastan Kibua, wewe ni mwanamke wa shoka.
Wakati ni sasa, tusimame.
Asante mama. Karibu mama, sogea hapa. Chiara, karibu kabisa tuzo. Angalia kule mamangu. Hii ni ya kwako, sogea, sogea mpaka hapa. Ni tuzo yako. Chiara, karibu kwa ajili ya kumkabidhi tuzo Mama Mariam. Chiara, karibu. Kutoka Taifa Gas, karibu mkabidhi mama. Mama, kamata tuzo yako, mwanamke wa shoka 2024. Hakika umepambana na tunatambua wewe ni mpambanaji. Yes. DJ.
Swahili. Wanawake ni nguzo kubwa, tukiamua mambo yote tunaweza. Wakati ni sasa, tusimame, tusonge mbele, hakuna kusha.
Asante, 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 asante. Asante mama wangu. Karibu ushukuru, karibu useme chochote.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana na kwa ujasiriamali wangu niliokuwa nao. Asanteni sana.
Ashara naomba aseme kidogo.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Tulioko mbele yenu ni Taifa Gas Group. Leo hii tumemkabidhi mama yetu zawadi hii ya jiko, ni jiko na mtungi wa Taifa Gas. Nafikiri katika mchakato mzima wa kusherehekea sikukuu ya mwanamke duniani tuliona ni vizuri sana tukampatia mteja huyu jiko hili na mtungi huu ili kwenda kumrahisishia mapishi. Kama tunavyoelewa, gesi ni nishati ambayo ni safi. Gesi ni nishati ambayo inatusaidia sana kutuepusha na magonjwa mbalimbali, yakiwa magonjwa ya vifua pamoja na macho. Vile vile inasaidia sana katika kutunza mazingira na bei yake ni nafuu. Ninaomba sana kina mama wengine tumuunge mama mwenzetu ambaye ni mpika vitumbua mkono, na sisi tuweze kutumia Taifa Gas. Taifa Gas tupo popote, tunapatikana wakati wowote, tupigie simu tukuhudumie. Karibuni sana.
Asante Taifa Gas. Shukran. Na sasa tuzo ya mwanamke wa shoka katika burudani. Hapa tunatambua pia umuhimu wa burudani kisaikolojia. Usipopata burudani, kichwa kinapata msongo wa mawazo. Na hapa wanakuja kutoa tuzo hii ni G Sausage. Wanakuambia usiseme sausage, sema G Sausage. Na anayekuja hapa mbele sasa kutoa tuzo ni Margaret Karua. Huyu ni brand marketing, pamoja na HR Josephine Mashala. Karibu. Macho kwenye screen.
Mafanikio huanzia na ndoto, na safari ya Mwanahawa Ali katika ulimwengu wa muziki ni uthibitisho wa msemo huu. Jina la mwanamke huyu shujaa wa muziki wa taarab ni Mwanahawa Ali, ambaye anapatikana katika makazi yake Mwembeladu, Zanzibar. Safari yake ya muziki ilianza tangu mwaka 1966 akianza na vikundi vidogo vidogo vya mtaani kabla ya kujiunga na bendi kubwa ya Culture Music Taarab. Mwanahawa amejenga jina lake katika ulimwengu wa muziki wa taarab akiwa na nyimbo zaidi ya 200 chini ya jina lake. Muziki wa taarab ulikuwa si tu mapenzi yake, bali pia ni chanzo cha kipato chake ambacho kimemwezesha kusomesha watoto, kuhudumia familia na hata kujenga nyumba yake huko Zanzibar. Kwa miaka 47 ya kujitolea kwake katika muziki huu, Mwanahawa Ali amejikuta akiwa na mafanikio mengi. Ushauri wake kwa wanawake wenzake ni wa kutia moyo. Anawahimiza kujifunza na kupambana ili kufikia malengo yao katika muziki. Historia yake inaonyesha kuwa kwa bidii na ujasiri, wanawake wanaweza kufanikiwa katika tasnia yoyote, hata ile iliyojulikana kwa kuwa na ushindani mkubwa kama muziki. Hongera sana Mwanahawa Ali. Hakika wewe ni mwanamke wa shoka.
Kongwe.
Kinyago cha mpapure, nyamaza nikustiri. Kinyago cha mpapure, nyamaza nisikusaure.
Asante, asante. Asante, asante. Makofi na vigelegele. Mama kamata mic, mama yetu. Hongera kwa tuzo.
Asanteni sana. Kwanza ninawashukuru walioandaa tamasha hili na kwa kuniona kunialika kwa mwimbaji mwalikwa. Kwa hivyo sina budi nawashukuru wapenzi wangu wote wanaonipenda. Najua nyote mnanipenda.
Tunakupenda mama, tunakupenda.
Haya, asante, asanteni. Kwa hivyo sina budi kukushukuruni sana sana. Siku hizi naumwa tu na miguu, unaona nakwenda kama mtoto mchanga. Lakini ukinialika nakuja kufanyia.
Mama, tunataka kidogo tusikie sauti. Tumemisi hatujamisi? Tunaomba mshuke. Alafu mama abaki. G Sausage, nataka kusema chochote? G Sausage, semeni kwa ajili ya mama basi. Nitampa sausage.
Mama, tunakupenda. Tumekuwa tukikuona katika tasnia hii. Tunafurahi kwamba sisi ndo tumechaguliwa kukukabidhi tuzo hii. Tunakupenda, tunakutakia mafanikio mengi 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 zaidi ya hapa. Sisi kama G Sausage tutakupatia kila product yetu ambayo tume produce katika kiwanda chetu na katika kampuni yetu. Mama, tunakupenda na tunakutakia kila la heri. Asante sana.
Mama, tunataka tusikie sauti, tujue.
Sawa, tunaendelea na ugawaji wa tuzo. Na sasa tuzo inayofuata ya mwanamke wa shoka katika uongozi wa kampuni.
Banki ya NMB imeendelea kuwa nguzo imara katika ukuaji wa uchumi wa Tanzania, na nyuma ya mafanikio haya kuna uongozi thabiti na wenye dira imara. Miongoni mwa viongozi wanaoleta mabadiliko katika tasnia ya kifedha ni Ruth Zaipuna, ambaye kwa ujasiri wake na uwezo wa kipekee amekuwa akiongoza banki ya NMB kuelekea mafanikio makubwa. Kama afisa mtendaji mkuu wa banki ya NMB, Ruth Zaipuna amejizolea sifa kubwa kwa kuwa kiongozi wa kwanza mwanamke katika historia ya benki hiyo tangu ilipobinafsishwa. Uongozi wake umekuwa ni chachu ya mabadiliko chanya katika bank, huku akifanikiwa kudumisha nafasi ya benki hiyo kama mojawapo ya taasisi muhimu za kifedha nchini Tanzania. Kupitia mikakati ya ubunifu na usimamizi madhubuti, Ruth Zaipuna ameifanya banki ya NMB kuwa chaguo namba moja kwa wateja wake. Uwezo wake wa kuona mbali na kutekeleza maamuzi yenye tija umesaidia kuimarisha ufanisi wa huduma za bank na kukuza imani kwa wateja. Mafanikio ya Ruth Zaipuna hayapimiki tu kwa mafanikio ya banki ya NMB, bali pia katika jinsi anavyowakilisha mfano bora wa wanawake na vijana wanaotamani kufanikiwa katika uongozi. Uongozi wake unatoa somo kuhusu umuhimu wa ujasiri, uadilifu na juhudi katika kuleta mabadiliko yanayohitajika katika jamii. Kwa ujumla, Ruth Zaipuna anastahili pongezi kubwa kwa mchango wake katika kuipeleka banki ya NMB mbele na kuleta mabadiliko chanya katika sekta ya kifedha Tanzania. Kwa ujumla, Ruth Zaipuna anastahili pongezi.
Hongera sana mama. NMB tulieni, tacheza. Kabidhi tuzo. Asante. Karibu mama.
Habarini za jioni. Halo, habarini za jioni. Kwa heshima na taadhima, nimesimama mbele yenu. Jina langu ninaitwa Aikansia Muro, ni mkuu wa idara ya wateja binafsi benki ya NMB. Leo hii nimesimama mahali hapa kwa niaba ya afisa mkuu mtendaji wa benki ya NMB Bi Ruth Zaipuna, ambaye kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake ameshindwa kujumuika na sisi jioni ya leo, lakini ameniagiza niweze kusema machache akipokea tuzo hii kutoka katika tamasha hili la Kitchen Party Gala. Naomba tafadhali tusikilize kwa makini. Bi Ruth Zaipuna ana haya ya kusema. Kwanza kabisa naomba kuchukua nafasi hii kuwapongeza sana waandaaji wa Kitchen Party Gala. Hongereni sana kwa eventi nzuri, eventi inayokuwa kubwa mwaka hadi mwaka. Na kwa kutambua umuhimu wa mwanamke katika ujenzi wa nchi yetu, benki ya NMB imekuwa mdau mkubwa wa Kitchen Party Gala, na huu ni mwaka wa pili tumeweza kusponsor event hii. Nasi kutoka benki ya NMB tunawashukuru sana waandaaji kwa kutambua mabadiliko ya kazi kubwa tunayoendelea kuifanya ndani ya benki ya NMB na hata kuitambua kazi hiyo leo. Nikiwa Mtanzania wa kwanza na mwanamke wa kwanza wa Kitanzania kuiongoza benki ya NMB, namshukuru Mungu kwa kibali alichonipa Na nawashukuru Watanzania wote kwa sapoti kubwa mnayoendelea kutupa na kuifanya benki ya NMB kufanya vizuri katika nyanja zote. Kwa moyo wa unyenyekevu na shukrani kubwa, napokea tuzo hii ya mwanamke wa shoka katika uongozi, nikiamini kuwa mafanikio yangu ya kiuongozi yataendelea kuwa chachu kwa mwanamke na binti wa Kitanzania mwenye ndoto ya kupiga hatua mbele kwenye maisha yake. Kwa neema ya Mungu na sapoti kubwa kutoka kwa Watanzania, viongozi na wafanyakazi wenzangu, tumeendelea kuikuza benki ya NMB na kuwa kinara wa utendaji na ufanisi, si tu Tanzania bali hata katika ukanda wa Afrika Mashariki. Sasa benki yetu ya NMB inaongoza kwa idadi kubwa ya wateja nchini, tukiwa na akaunti za wateja zaidi ya milioni 7. Hii ni imani kubwa sana kutoka kwa Watanzania, na sisi tunawakaribisha wote kujiunga na familia kubwa ya benki ya NMB. Tumeendelea kuwa na mafanikio makubwa ya kiutendaji, ambapo mwaka jana tuliweza kupata faida ya kihistoria ya zaidi ya shilingi bilioni 775, ikiwa ni faida kubwa zaidi kuwahi kutokea katika sekta ya kibenki nchini. Lakini tumeendelea kuwa mwajiri bora na mwajibikaji mzuri kwenye jamii. Mwaka jana tumetumia zaidi ya shilingi bilioni 6 kwenye jamii, hasa kwenye sekta ya afya, elimu, kilimo na mazingira. Benki yetu ya NMB imeendelea kutambuliwa kimataifa na kitaifa kama benki bora zaidi nchini Tanzania. Mwaka jana, mwaka 2023, tulipata tuzo zaidi ya 30, ikiwemo tuzo ya Euromoney iliyoitambua benki ya NMB kama benki bora zaidi Tanzania, na hii ikiwa ni mara 10 ndani ya miaka 11. Aidha, tulipata tuzo ya TRA zilizotambua ubora wa benki ya NMB na uongozi wake katika ulipaji kodi, na sasa benki ya NMB ndio mlipa kodi mkubwa zaidi na bora nchini Tanzania. Haya yote ni matunda ya imani ya Watanzania kwa benki yenu ya NMB, na tunawashukuru sana kuwa sehemu ya mafanikio haya. Nikimalizia, napenda kuwashukuru tena kwa kutambua mchango tunaotoa kuhakikisha tunaijenga taasisi imara na yenye tija kwa wateja wake, wanahisa, serikali na jamii nzima ya Watanzania. Tuzo hii ningependa kuidedicate kwa Watanzania wote wanawake wenye moyo na ndoto na matamanio ya kufanya makubwa kwenye maeneo yao ya kazi, kwenye biashara na hata kwenye ngazi ya familia. Biblia inasema wanawake watangazao habari njema ni jeshi kubwa. Enendeni mkaitangaze habari njema kupitia kazi za mikono yenu, kupitia uongozi wenu, kupitia uadilifu wenu. Nyie ni jeshi kubwa. Mungu awabariki sana, na nawaombea wote mkafanywe kuwa mfano mzuri na wa kuigwa na jamii yote nzima. Asanteni sana. Mwisho wa kumnukuu Ruth Zaipuna. Asante.
Wameshuka NMB. Hongera sana kwako mama. Na bado tunaendelea na tuzo. Na sasa tuzo inayofuata mwanamke wa shoka 2024 ni tuzo katika uthubutu. Na hii inakuja kutolewa na Beatrice Mwambie, meneja mwandamizi wa bidhaa, lakini pia na Jenny Mubes, huyu ni meneja wa Kurasini Branch.
Ni mwanamke mwenye uthubutu aliyekamata fursa ya uuzaji wa barafu toka mwaka 1994 kwa kuanza kutumia friji moja la nyumbani kwake hadi kumiliki friji nyingi na mashine ya kisasa ya kugandishia barafu. Mary Goret Edward ni mwanamke wa shoka kweli kweli. Kwa siku anatengeneza barafu 10,000.
Na amekuwa na wateja wengi ambao ni wajasiriamali wa juisi za miwa, waendesha videri barabarani, wauza samaki hadi kusambaza kwenye sherehe na hotelini. Biashara yake imempa maendeleo makubwa yeye na familia yake, kutoka kuwa mama asiye na kitu hadi kuwa mama mmiliki wa toyo kadhaa za biashara, mmiliki viwanja na kuweza kusomesha watoto wake. Pia amekuwa akifanya uwekezaji wa hisa katika kampuni mbalimbali. EFM na TVE tunamtambua kama mwanamke wa shoka mwenye uthubutu na ujasiri katika biashara yake. Wewe ni mwanamke wa shoka. Hongera Mary Goret Edward.
Asante, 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 asante. Asante DJ. Kwa heshima kubwa mama anachukua tuzo ya mwanamke wa shoka. Hongera sana mama. Hongera. Karibu kwa ajili ya kusema chochote.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, napenda kwanza kuwashukuru waandaaji wa hii shughuli kwa kunitambua mwanamke wa shoka. Ila pia napenda kuwatia moyo wanawake wenzangu, tusikate tamaa kwenye kutafuta. Na muda nikiwa nafanya hii kazi muda mrefu sana, lakini leo napata tuzo ambayo sikuitegemea kabisa. Nawashukuru waandaaji mno. Naomba wenzangu, mnapokuwa kwenye kutafuta msione aibu. Pili, mumtumikie sana Mungu, yani mumtarajie Mungu kwa kila kitu, msione aibu. Na mwisho kabisa, muwe na nidhamu ya pesa. Baada ya hapo kila kitu kitawezekana.
Tunaye Superwoman hapa kutoka Manyara, yeye ndo mkuu wa mkoa wa Manyara, na nakukaribisha kwenye podium pale. Lakini kabla hujazungumza, jibu swali langu. Hicho kichwa mheshimiwa, unasini kwa Ramata au?
Ni mikakati ya kuwa wa kipekee.
Eh?
Mikakati ya kuwa wa kipekee.
Mikakati ya kuwa kipekee. Naomba tumpige makofi Mheshimiwa Queen tafadhali. Karibu mama, zungumza na wanawake wenzako.
Asante sana. Wanawake, hebu inua mkono wako juu namna hii nione kama bado hujachoka. Naomba nione kama bado kichwa chako kina uwezo wa kuchukua japo mawili. Nyosha mkono juu, nyosha mkono juu, nyosha mkono juu. Wanawake oye! Wanawake oye! Asante sana. Kwanza naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametufikisha hapa tukiwa wazima, tumependeza na tunajumuika kwa pamoja. Sitochukua muda mrefu sana kuongea kwa sababu wanawake wanapokutana pamoja tayari ni mazungumzo. Kwa una uwezo wa kuongea au una uwezo wa kutafsiri baada ya wanawake kukutana sehemu moja. Lakini pia ningependa wakati nataka kuzungumza ingekuwepo utulivu kidogo. Nilikuwa naongea pale, nimekaa nasema wanawake hawa, mimi sio mpenzi sana wa kwenda kwenye ma event. Lakini event chache ambazo nimezihudhuria, sura ambazo nakutana nazo ni zile zile kila wakati. Lakini ni wakina mama wale wale. Saa nyingine unawakuta wakiwa wanaendeleza mazungumzo ya changamoto zao zile zile walizonazo kila wakati. Lakini majukwaa haya ni majukwaa ambayo huwa yanasaidia wanawake wengine wengi. Je, wewe ni mmojawapo ambaye umefanikiwa kwa kupitia majukwaa haya, ama na wewe ni wale ambao ni muhudhuriaji tu wa kila shughuli? Kama umefanikiwa, nyosha mkono. Nataka nikupe siri moja leo. Na wale ambao wewe pakitokea shughuli imetoka sare, umekata sare, umekwenda, kesi ishe.
Nyosha mkono. Tunajijua, si ndio eh? Tunajijua. Wanawake wenzangu, mimi nimesimama hapa kwenye shughuli hii kubwa. Kwanza niwapongeze sana waandaaji, sio tu kwa Kitchen Party Gala, lakini kwa kila wakati na kila mwaka kuja na ujumbe tofauti ambao waandaaji wanatamani wanawake watafsiri ule ujumbe ili uweze kwenda kuenenda na taratibu zao za wao kuweza kujikwamua kiuchumi na kwenda kwenye maendeleo. Ujumbe wetu wa mwaka huu ni extraordinary, ambao ukitafsiri kwa Kiswahili kizuri ni kitu cha kipekee, ni jambo la kipekee. Na hata ukiangalia setup ya leo, ukiangalia baadhi ya watu wa leo pia ni wa kipekee. Kwa wale ambao wananifahamu muda mrefu, hata mimi pia leo nimekuja kwa kipekee. Kwanza nimepaka wanja, nimeenda saluni leo, nimepiga makeup. Nipigieni makofi kidogo. Ehe. Na mimi leo nimepata mtu kanigusagusa uso wangu. Kwa sababu gani? Ni siku ya kipekee. Ndugu zangu wanawake, nataka niwaambie kwamba ili uweze kuwa wa kipekee ni lazima ufanye jambo la kipekee. Ni lazima uwaze nje ya kile ambacho wengine wote wanakiwaza. Bahati nzuri nyinyi wote ambao mko hapa, kwa mfano mdogo tu ambao sitaki huu tuchukulie muda mrefu, tulikuwepo hapa wakati nchi yetu inaingia kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Mimi niligombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye nchi na mliniona. Lakini na ilikuwa swala la kutisha. Hata marehemu babangu aliniuliza, wewe humuogopi Magufuli? Kwa nini nilifanya vile? Ni kwa sababu ninafahamu nguvu kubwa ambayo Mungu ameiweka kwa mwanamke. Nguvu ambayo Mungu ameweka kwa mwanamke, haijalishi mwanamke huyo ni mrembo wa sura, yani akitembea ni mrembo kwa namna ambavyo watu wanaitafsiri, ana shepu kubwa, bambatari imejaa, ana nywele mpaka huku nyuma, haijalishi. Kitendo cha wewe kuwa mwanamke, tayari Mungu ameshajaza nguvu kubwa kwako. Kumbe nguvu hiyo wanawake tungeitumia kwa upekee wake, ingetusaidia sana katika kubadilisha dunia. Hata sisi tuko Tanzania, kwa nini nguvu hiyo tusiitumie katika kubadilisha Tanzania yetu? Kwa nini tusitumie nguvu hiyo katika kubadilisha maisha yetu sisi wenyewe? Kwa nini tusitumie nguvu ambayo Mungu ametupatia katika kujibadilisha sisi wenyewe na jamii zetu? Kwa sababu wenzetu wanasema hisani zinaanzia nyumbani. Je, nguvu tulionayo tumeweza kujaribu kuitafuta tafuta na kuikusanya tuitumie hata kwa level ya familia? Au bado tuna hofu, tuna hofu, tuna hofu? Nguvu ambayo Mungu ameweka kwa mwanamke ipo mpaka kwenye maandiko matakatifu, haijalishi. Wote tunafahamu hapa, Wakristo ambao tupo hapa tunajua hadithi ya Rahabu kwenye Biblia. Lakini tunajua simulizi za Mfalme Suleimani kwenye Mithali. Ukisoma Mithali 31 mstari wa 10 tiririka mpaka chini uone namna ambavyo mwanamke amekuwa na nguvu kubwa sana. Hadithi ya Rahabu ipo kwenye Yakobo kama sikosei, lakini tumeona namna ambavyo Rahabu alikuwa anajulikana kama kahaba, lakini alikuja akafanya vitu vikubwa sana vya kuokoa jamii yake na familia yake. Ni nguvu kubwa aliitumia, lakini sio yeye, ni kwa sababu Mungu tayari ameshaweka nguvu kubwa kwetu. Kwa kumbe sisi kazi yetu ni kama vile kumsukuma mlevi. Je, tunapotoka hapa kila mmoja anajua kwamba nguvu alionayo inaweza kusababisha mwanamke wa Kitanzania tusimsikie kwenye majukwaa akilalamika kuhusiana na habari ya ukatili wa kijinsia? Tunalifahamu hilo? Yaani nguvu tulionao sisi inaweza kusababisha wanawake ambao kwa Tanzania ni wengi zaidi kuliko wanaume wakatoka hapa na nguvu hiyo bila ya kujali aliye naye yuko vipi, kabila gani, ana rangi gani, lakini kujali tu ile nguvu kubwa tuliopewa akaweza kwenda kuifanyia kazi bila kuwa na kikwazo kingine. Nataka nikwambie nguvu yako ni kubwa sana. Kwa mara zingine tunamlaumu shetani. Wakati shetani alipoenda kumlagai Eva ama Hawa kwenye bustani, Mungu alipokuja hakumuita Hawa, alimuita Adamu. Kama mnakumbuka, alimuita Adamu, Adamu uko wapi? Hakumuita Hawa, lakini Mungu alikuwa anaona movie inayochezeka. Hawa kadanganywa na nyoka, akachukua tunda kampa Adamu. Kwa nini Mungu hakumuita Hawa akamwambia Hawa, kwa nini umempa Adamu tunda? Alimuita Adamu. Lakini wakati huo ni kwamba shetani alikuwa tayari kishatengeneza vita na Mungu. Sijui kama mnafahamu hilo. Mungu alimwambia shetani, uzao wa mwanamke utakukanyaga kichwa chako. Maana tayari sisi pia tulishapewa nguvu nyingine ya kupambana na kila aina ya uovu ambao uko hapa duniani. Kila aina ya roho za kukata tamaa, roho za kuturudisha nyuma, roho za fitina, roho za kuumia tu umeona kitu kizuri cha mwenzio, roho zote mbovu, roho za mafanikio Mungu alishatupatia kwa sababu ametupa uwezo wa kumkanyaga nyoka, kukanyaga uovu. Mimi nimesimama hapa ili niwakumbushe tu kwamba nguvu tulizonazo wanawake ni kubwa kuliko mnavyozifikiria. Nimesimama hapa kutaka kuwatia moyo kwamba unachodhani sasa hivi unataka ukifanye, asikwambie mtu kwamba hakifai. Sisi ni jeshi kubwa, sisi ni nguvu kubwa, lakini tunatambua nguvu tulionayo kwamba ina uwezo wa kutengeneza jambo moja. Mimi nimeshafanya utafiti, nimepita kwenye mahakama kadhaa, sio tu mkoa ambao naongoza sasa hivi, lakini hata wakati niko Rukwa. Ukifika mahakamani asubuhi nakutana na wamama wana mahotpot ya chakula, wanasubiri watoto wao watolewe mahabusu, wanaletwa mahakamani. Namuuliza mama, mtoto wako ana shida gani? Ah, amesingiziwa, amebaka. Hivi unavyompelekea mwanao chakula, sawa, kila mtoto anauma, mtoto mchungu. Lakini unadhani kijana uliyemzaa wewe wakati umebeba mimba yako miezi 9, umetoa mtoto unamnyonyesha, ulikuwa unataka mtoto wako aende kuwa na tabia za kubaka ama kulawiti? Kama ameenda mpaka amelawiti, muache akapambane na hali yake. Tukishikamana wanawake wote kwa namna hiyo, kwa nguvu tulionayo, tukaamua kufanya utofauti huo, tutaliokoa taifa, tutaokoa watoto wetu, lakini pia tutalinda amani ya taifa letu. Na naomba niwaambie, inawezekana, inawezekana. Ndio maana watu mara nyingi wanakwambia mwanamke ni wa kipekee kwa sababu mwanamke ndio mtu pekee yake aliyekutana na nyoka. Labda watu hawajui mwanamke aliongea nini na nyoka. Hivi ni kweli kuna kitu cha ziada ambacho tuliongea naye nyoka kinachotufanya sisi tushindwe kusogea mbele? Dokta alikuwa anaongelea hapa habari ya karatasi yake ya survey. Mimi nimeiona pale, nimesoma. Ukiisoma ile karatasi bila kupepesa, ndiyo tabia tulizonazo wanawake. Kusikia uchungu wa jambo ambalo halikuhusu, mwenzio kapendeza, wewe umechefukwa, mwenzio ameendelea, wewe umeweka kwenye status. Alimradi hapa sasa tunazungumza, sababu kuna watu wamejipanga miezi miwili mitatu, wamepiga sare. Saa hizi wako humu wameshalewa, hawajui kilichowaleta. Hawajui kilichowaleta. Hivi haya majukwaa hatuwezi kuyatumia kama sehemu ya ustawi wa amani, sehemu ya ustawi wa jamii zetu? Unatokaje nyumbani kwako kwenda kukutana na wanawake wenzio ambao waandaaji wameanza kututangazia zaidi ya miezi mitatu? Jamani, ni fursa tukutane, tuweze kujuana, tu connect, tufanye fanye hivi. Wewe unakuja humu mapema saa 9 uko tingisa, hujielewi. Alafu baada ya wiki mbili tatu unaanza kuuliza wenzio wapi kuna mganga mzuri wa nyota wa kupandisha nyota. Yaani nimevurugwa, nimechafuliwa, nimechafuliwa, nakwambia sionekani popote. Atakuona nani wewe saa 7 mchana umeshalewa? Una uwezo wa kuwaza kipi cha utofauti? Wanadamu haswa wanawake, vile Mungu alivyotupa kazi ya kwa sababu sisi ni multitask, sijui kama hilo mnalifahamu. Wanawake wanafanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Kwa wakati mmoja tu mwanamke anafanya vitu vingi, mwanamume hawezi. Na ndio maana wanaume wenyewe ukiwauliza, anakuambia kabisa mwanamke wake hata kama anachepuka kumjua ni kazi kubwa sana.
Lakini mwanamume akichepuka anamgundua haraka kwa sababu hana uwezo wa kumiliki vitu vingi kwa wakati mmoja. Ndio pekee ambao Mungu sisi ametupatia. Tunashindwa kuwaza hilo. Nimekaa hapa naangalia maskini wadada wamekuja wamependeza. Hakuna kutaniko la bahati mbaya. Kila kutaniko ni mpango wa Mungu. Ndio maana wewe leo tarehe 3 Mungu amekuacha ukawa bado uko hai. Mungu amekuacha ukiwa hauumwi, hauko hospitali. Mungu amekupa riziki ya kushona sare. Mungu amekupa riziki na baraka ya hela kidogo ya kulipa kiingilio, na uko humu ndani ya ukumbi. Usijichukulie poa. Usiogope, usione aibu kufanya jambo la tofauti ili likufanye uwe mtu mwingine wa tofauti. Kwa hiyo elimu ambayo tumepewa leo hapa, mwanamke wa kipekee sijui, extraordinary, shirikishi, jishirikishe. Hizo mbili peke yake ni ndefu, ni pana. Kwa kuwa leo ni siku ya outing na kuenjoy, lakini kila kitu kifanya kwa kiasi, ili siku hii kwako iwe ni siku yenye kumbukumbu katika siku zote za maisha. Useme nilikwenda kwenye lile tamasha, liliandaa Dina, MC alikuwa nani, Sugar B, alikuja dada mmoja pale yule ambaye hana nyama anaitwa Queen, akaongea ongea, lakini katika maneno 100 yaliongelewa nimepata neno moja. Usipolitumia kesho utalitumia siku moja huko mbele ya safari. Mungu awabariki sana. Nawashukuru sana.
Ongeza makofi kwa Mheshimiwa Queen. Asante sana kwa dawa ambayo umetupatia. Na baada ya kuzungumza haya bila kupoteza muda, hapo hapo simama mheshimiwa, usiondoke. Macho kwenye screen.
Jina la Queen ni ishara tosha ya nembo ya uongozi. Anaitwa Queen Sendiga, mwanamke wa shoka aliyejipambanua uhodari wake kwenye siasa na uongozi. Tangu utoto wake amekuwa akijipambanua kama hodari na jasiri kwenye kuleta mabadiliko ndani ya jamii. Historia yake inaturudisha tangu mwanzoni mwa miaka ya 2000 ambapo aliamua kujikita katika harakati za kuisaidia jamii kwenye masuala ya afya na elimu, na baadaye mwaka 2010 ndipo alipoamua kutupa karata yake kwenye siasa na uongozi. Ni miongoni mwa wanawake wachache waliothubutu kugombea nafasi za juu za uongozi, ikiwemo nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2020. Lakini kama haitoshi, amehudumu kwa nafasi ya mkuu wa mkoa katika mikoa mbalimbali nchini, na zaidi jina lake litaandikwa kwa herufi kubwa pale mkoani Manyara alipokuwa mstari wa mbele kama kiongozi wa mkoa huo kusaidia mamia ya Watanzania waliokumbwa na maafa ya maporomoko na mafuriko kule Hanang na Katesh. Hongera sana Mheshimiwa Queen Sendiga, hakika wewe ni mwanamke wa shoka.
Na kwa heshima hiyo basi anakwenda kupewa tuzo hii na Mheshimiwa Sophia Mjema, tuko naye hapa kwa namna ya kipekee, mshauri wa rais kwa mambo ya wanawake na makundi maalum, ndiye ambaye anakwenda kumkabidhi tuzo hiyo kwa heshima na taadhima. Jamani, mpigeni makofi pia Mama Sophia Mjema. Mama Sofia anakwenda kukabidhi tuzo. Changamka kidogo, tuzo uweze kumfikia na uweze kukabidhi, lakini pia lazima atawasalimia kidogo, kilema kidogo tu. Manake wewe ni mshauri wa rais mambo ya wanawake, na wanawake wako hapa pamoja na makundi maalum. Huwezi kukabidhi tu tuzo ukaondoka, lazima useme neno. Anakabidhi tuzo hiyo kina mama, pigeni makofi na vigelegele. Oh yeah. Mheshimiwa Queen, usiondoke, utaondoka na Mama Sofia hapa. Karibu.
Kwa kweli Maghrib hii ni surprise. Lakini wanawake hoye! Mmependeza, mmedamshi, you are super and you are unique. Hongereni sana. Wanawake wenzangu, niwapongeze sana. Hasa nimpongeze wale wote ambao wametengeneza shughuli hii.
Nimekuwa nikifuatilia. Mimi leo ni mara yangu ya kwanza kushiriki katika shughuli hii, lakini wapongeze sana kwa sababu nimemsikia Queen alivyokuwa akiwaelezea hii mada kubwa. Kina mama, jiaminini, siku zote mtaweza na hakuna atakaye kubabaisha katika maisha haya. Kwa hiyo sitasema mengi, mimi tutaendelea kuonana. Nikaribisheni kwenye makundi yenu, kwa sababu sasa hivi ninachokifanya ni mshauri wa rais kwenye upande wa wanawake na makundi maalum. Tutakuwa pamoja, naomba tuendelee kujiamini, tutafika pale tunapohitaji. Asante sana.
Makofi, makofi kwa Mama Sophia Mjema. Mara baada ya maneno hayo ya wanawake pia kutoka Cotec, kuna zawadi hii wanamkabidhi Mheshimiwa Queen. Kwa hiyo Mheshimiwa Sofia, wewe utamkabidhi tena Queen kana kwamba haitoshi manake. Hao ni Cotec. Atakwenda mwambie.
Oh, ni stima. Kwa sababu anafanya kazi nyingi za kule field, anapiga buti, unataka uonekane mzuri mzuri kidogo. Na utanawa nayo, utaistimu uso wako. Asante sana, nakushukuru sana.
Asante sana. Ana neno la kuzungumza kwa kifupi sana.
Asante sana kwa kweli, mmeni surprise. Mimi nimejua wenzangu wanapata tuzo nzuri sana na nilikuwa nafurahi kule ninavyoziona. Lakini sikujua kama na mimi pia nitapewa tuzo. Na sikujua pia nitapewa tuzo na mshauri namba moja wa masuala ya wanawake na watu wa makundi maalum ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye wote tunafahamu kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu tumebarikiwa kupata rais mwanamke. Tunafahamu. Kwa hiyo pia nao ni swala la kipekee. Kwa hiyo kwenye yale mawili matatu ambayo tumeongea, lidumbukizeni pia na hilo kwamba upekee wa wanawake, sasa tuna rais mwanamke ambaye tunaona makubwa yanayofanywa. Lakini pia tumeona wanawake wengi tukiwa kwenye nafasi za uongozi kipindi hiki kuliko wakati mwingine wote. Kwa hiyo ulipo hapo usijichukulie poa. Furukuta kweli kweli. Watu wakuone. Dada Sofia yupo hapo. Furukuta ili uweze kuonekana unafanya nini, uwezo wako ukoje. Nchi yetu bado inahitaji kujengwa na watu wote, haswa wanawake sisi. Lakini kwa kuwa sisi ni wanawake tumekubaliana hapa tuko nje ya mawazo, tunawaza zaidi. Tusiache kila tunapopata nafasi kuombeana wanawake wote kwa yale mazuri na mema ambayo tumeyapata na uzima na afya, lakini pia kumwombea Mheshimiwa Rais ili aweze kuendelea kutuwakilisha vizuri wanawake. Na washukuruni sana kwa tuzo hii, na tuzo hii itakwenda kwa wanawake wote wa nguvu, wanawake wote wa Kitanzania ambao wanapambana kuhakikisha kwamba familia zao zinakula, zinaishi, wao wenyewe wanatembea kifua mbele, lakini bado wanajitahidi wao wenyewe kuhangaika na maisha yao kwa kadri Mungu anavyowabariki. Nawapenda sana na Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Asante sana.
Swahili.
Say.
Wanawake ni nguzo kubwa.